Mvua na jua, kila mtu anaipokea kulingana na hali ya kimazingira na hali ambayo inamzunguka jinsi anataka. Kuna mtu yeye jua ikiwa kali ndio anaona sawa kwake hiyo hali ya jua kali. Kuna mtu mvua hivi zinazonyesha hizi ambayo tunaona ni nyingi, kuna yeye kwake anaona kabisa hawa ndo ndi makambo izabie, anafurahi, anatamani hata iendelee kwa hivi. Na kuna mtu anaona hebu mvua isifanyaje, isiendelee, kulingana na kitu ambayo ana face inapokuwa inatokea hizo hali. Kwa kila mtu na mapokeo zake ya mvua. Wachawi hawapendi mvua kwa sababu wanashindwa kwenda kufanya kitu gani?
Kwa nini? Hawaruki.
Sasa unarukaje?
Unao wanaogopa kunyeshewa.
Yaani waliweza kupata teknolojia ya kuweza kupaa, lakini si kupaa na kuzuia mvua isiwanyeshe.
Ah. Kuona ile radi huwa inawakuta, unaweza kukuta huko.
Sasa zile radi pia kukutana nazo inakuwa changamoto. Kwa hiyo unakuta wanakuwa wanafanya tu uchawi wa upepo wakiwa ndani, ndo alafu kuna majambazi wao ndo wanapenda mvua, ni rahisi wao kwenda kuvamia nyumba mvua zikiwa zinanyesha.
Wanapitia magumu sana. Unakuwa msikii. Kimya kimya.
Unashangaa tu uko ndani tayari hatua zimekwisha fanyaje, zimekwisha chukuliwa.
Zimechukuliwa. Na unaweza ukahamishwa, ukawekwa chini wakabeba godoro.
Kuna wauzaji wa vinywaji baridi, wao hawapendi mvua, biashara itembei. Utakunywa soda baridi, maji baridi huko naona eh? Kuna wafanyabiashara ya nyumba za kulala wageni, ikifika kipindi ya mvua wanafurahi kwa sababu ndio kipindi ambao wanapata wateja muda zote,
Vinakuwa vimejaa.
asubuhi, mchana, huko naona eh? Tofauti na pakiwa na jua. Mfano unaingia loji saa 7 mchana kufanya nini?
Kweli.
Kwenda kusala nini wana?
Kweli kabisa.
Inakuwa ngumu sana. Kuna madereva boda boda wanachukia mvua kwa sababu hii ndio muda ya taxi ama usafiri ambayo imefunikwa kufanya kazi.
Bajaji.
Huko naona eh? Inakuwa balaa sana.
Basi jamani.
Alafu kuna sisi ambao sisi tuko maofisini, sisi hatuelewi kitu gani kwetu nafuu, kwa sababu jua iwe kali, mvua iwe kali, bado tunahitajika kuya kazini na kufanya kazi. Mfano hapa jinsi tulivyo, mvua nje ikiwa inanyesha hatuelewi, ikiwa imekata hatuelewi, mpaka tutoke nje tukutana zile mazingira ndio kuona okomona yango mbula ebeti eh. Unaona, ndio tunasikia anaanza kupiga matelefo ku request mabajaji na nini wana ezalaka biete makasi. Madobi wanachukia mvua.
Ah, kwa sababu hawapati kazi za kufua na si ndio?
Inakuwa balaa sana.
The Bantu, The Bantu.